Pigia Yesu makofi. Naomba uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Keti kwenye kiti chako. Keti kwenye kiti chako cha muujiza nao. Haleluya. Mwambie tena mwenzako karibu nyumbani mwa Bwana nao. Mwambie tena karibu nyumbani saa hii. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana saa hii. Kama una amani nipungie mikono yako juu. Natamani kuona mikono juu katika jina la Yesu. Hebu punga tu mikono yako juu na mimi katika jina la Yesu. Nipungie tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Punga tena na mimi. Amen. Sema fire. Sema fire. Fire yako imejaa polio. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Tuma moto kwa maadui zako. Sema fire. Sema tena fire. Tuma moto kwa wachawi wako. Sema fire. Sema tena fire. Sema amen. Piga Yesu makofi. Sasa fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Najua tumemsifu Bwana. Fungua Biblia yako. Tukale mezani pa Bwana sasa. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Hata wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufika hapa, utabarikiwa muda sio mrefu. Sema amina. Na leo Mungu anaenda kufungua watu. Nimesema hivi, leo Mungu anaenda kufungua watu. Kuna watu wanaenda kutapika vitu hapa leo. Nasema kuna watu wanaenda kutapika vitu leo. Hata kama walikuzika kwenye kaburi, leo utatoka. Nasema hata kama walishikilia nyota yako, leo wataiachia. Nasema itaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Leo sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Ninaona mkono wa Mungu ukija juu ya maisha yako kuyasaidia maisha yako katika jina la Yesu. Ninaona mkono wa Bwana juu yako katika jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen. Haleluya. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Unayeandika kichwa cha somo, andika nguvu ya utakaso. Andika tu nguvu ya utakaso. Kuna sometimes unachanganya utakaso na toba. Utakaso sio toba. Kuna naomba unipe masikio yako kwa dakika chache. Amen. Najifunza ukija madhabahuni, beba daftari na kalamu na Biblia. Kama una Biblia na vizuri ukanunua Biblia, beba Biblia yako na kalamu yako. Kuna saa huwa nakwambia kila siku, kuna vitu vingine havihitaji maombi, kuna vingine vinahitaji ufahamu. Ukipokea ufahamu unafunguliwa. Sema amina. Na kama mtu anayetaka ufahamu ni yule aliye tayari kujifunza. Nipungie mikono yako namna hii. Nipungie tena mikono yako namna hii. Kwa tegemea kufunguliwa mchana wa leo, nataka nikupitishe kwenye neno la Mungu mchana wa leo. Sema amen. Alafu muda sio mrefu tukainue majeshi. Haleluya. Sema majeshi, majeshi. Sema majeshi, majeshi. Lango la washindi. Lango la washindi.
Nyumba ya mabilionea,
Acha basi mambo ya ajabu. Lango la washindi.
nyumba ya mabilionea,
Lango la washindi.
nyumba ya mabilionea.
2026.
Mwaka wa utoshelevu na upako wa spidi,
2026.
mwaka wa utoshelevu na upako wa spidi,
Sasa tutoe sauti. 2026.
mwaka wa utoshelevu na upako wa.
2026 ni mwaka wa utoshelevu na upako wa spidi. Hata kama ulikuwa haupo kwenye hilo neno la kinabii, ninaomba uwe uvuli ukufunike kuanzia sasa, na wewe utembee kwenye nguvu ya utoshelevu na upako wa spidi katika jina la Yesu. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amen. Mchana leo nataka nikufundishe kidogo. Sema amina. Sema amina. Amina yako imejaa polio. Sema amina. Mwambie mwenzako nguvu ya utakaso.
Mwambie mwenzako nguvu ya utakaso. Hajakosea tena, mgeukie mwambie nguvu ya utakaso. Mgeukie tena mwambie nguvu ya utakaso. Mwambie tena nguvu ya utakaso. Muulize, je, unatembea kwenye nguvu ya utakaso au la? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba unipe masikio yako kwa dakika chache sana. Natamani maana leo kuna nguvu kubwa ya Mungu inaenda fungua watu. Kwa hiyo natamani nitembee kwa spidi ili Mungu aende kukuhudumia. Ndio maana ulipoona tulipoabudu kidogo, tulipofungua tu anga, kuna watu walianza kuhudumiwa. Kumaanisha leo Mungu yupo hapa kuhakikisha unatoka kwenye gereza lako, unatoka kwenye kifungo chako, unatoka pale uliposhikiliwa kwa muda mrefu. Familia yako inaenda kufunguliwa, watoto wanaenda kufunguliwa, biashara inaenda kufunguliwa, ndoa inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Twende. Naomba nifungulie Yoshua 3 mstari wa 5, naomba unisomee. Yoshua 3 mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 5.
Nasema
Ndio.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni.
Soma Biblia.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Amen. Yoshua akaambia watu wajitakase, sema wajitakase. Lengo la utakaso ni kwamba kuna jambo la ajabu Mungu anataka kutenda katikati yao. Ndio maana nilikwambia tunaanza siku 7 za utakaso from sasa hivi. Sema amina. Tunaanza siku 7 za nini? Za utakaso. Ndio maana nilikwambia leo tutakuwa na maji ya baraka na uponyaji. Na kabla tujaenda kwenye assignment za maji ya baraka na uponyaji, lazima nikupe maarifa.
Amen.
Allah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lolote unalopaswa kutambua kwamba siku zote Mungu akitaka kumuinua mtu kwa viwango vya juu, Mungu humuita ajitakase. Mungu anapotaka kukuinua kwenye viwango vya juu ambavyo kila mtu atajua habari zako, kila mtu atajua taarifa zako, assignment ya kwanza atakuita kwenye uwepo wake ili ujitakase, ili atembee na wewe. Amina yako imejaa polio. Amina yako imejaa polio. Si kama naongea na mtu mahali hapa. Kwa lazima utambue kuna vitu ambavyo Mungu ili abariki maisha ya mtu, ainue maisha ya mtu, kuna vitu anavitaka kwako. Na assignment ya kwanza ili mlango wa mambo kufanya yale makubwa unayotaka, atakayoita kwako ni utakaso. Sema utakaso. Sema utakaso. Sasa unajua nikisema utakaso wengine unajua ni toba. Sio maombi ya toba haya. Wewe nifuatilie. Amen. Wewe nifuatilie, sema amina. Sasa naomba fungua Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Mwanzo 15 mstari wa kwanza nisomee chacha.
Inasema, baada ya hapo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi
Ndio. Neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa.
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Ndio. Ndio. Utanipa nini?
Nami naenda zangu
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu
Atakayemiliki vitu vyangu
ni huyu Eliezeri
Mdameski.
Mdameski.
Ehe.
Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao.
Ni kwamba beti haina mic au shida nini? Mic ziko hapa nyingi, please. Mwanzo 15. Mwanzo 15 mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema, usiogope Ibrahim, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu Hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama nyota, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii. Akasema, e Bwana, akasema, e Bwana, akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwanajiwa. Akampatia hao, akawapasua vipande viwili. Hello? Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako, kwa maana utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hautatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge mnaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadamoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anazungumza na Abraham. Mungu anazungumza na nani? Mungu anazungumza na nani? Mungu anazungumza na nani? Lengo la mazungumzo ya Abraham na Mungu, kuna mahali Mungu alitaka afike, lakini kuna mistake ambazo hakuweza kuzitengeneza kwa wakati. Abraham, Mungu anampa ahadi ya kumpa mtoto akiwa na miaka 45. Sema 45. Sema 45. Anatoka miaka, ahadi imegharimu miaka 45 mengine kutimia. Anakuja kupata mtoto ana miaka 90. Muulize mwenzako, unaweza kuwa na uvumilivu wa miaka 45 ukisubiri muujiza? Au utakuwa umezeeka? Bwana Yesu asifiwe. Muulize, utasubiri miaka 45? Si hata kama tunaenda na mtu mahali hapa. Kwa ili wagharimu. Na sehemu nyingine Mungu anamwambia Abraham, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Sema mkamilifu. Sema mkamilifu. Sema mkamilifu. Sema tena mkamilifu. Hello? Kwa nini ukamilifu? Kuna mambo Abraham alikuwa nayo ambayo hayakumruhusu Mungu kuyatawala maisha yake. Sasa Mungu ili akubariki, kuna ukamilifu anautafuta ndani.
Kuna tabia anataka zife. Sasa kama naongea na mtu, kuna baadhi ya tabia anataka fanyaje? Zife. Tabia zikufa, hakuna agano la Mungu litatimia kwako. My God, si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa. Kwa akaambiwa aende mbele za Mungu akawe nani? Mkamilifu. Neno ukamilifu ina maana pamoja na kwamba Mungu alimtokea, bado kulikuwa na tabia zinazomuondoa kwenye Mungu. Mwambie mwenzako tatizo sio Mungu kukubariki. Mwambie mwenzako tatizo sio kubarikiwa. Tatizo liko kwako. Kuna mahali hujaenda mbele za Bwana ukawa mkamilifu. Kuna ukamilifu Mungu akiona ndani yako, automatically mbingu zinakufungukia. Halo? Halo? Si kama naongea na mtu mahali hapa. Si kama naongea na mtu mahali hapa. Kama nielewa sema amina. Utakaso ni agano unalofanya na Mungu. Halo? Yamkini kwenye muda, kwenye sadaka zako. Halo? Tunapozungumza neno utakaso, tunazungumza neno agano. Sema agano. Sema agano. Kuna baraka huwezi kuwa nazo kama hutaingia kwenye agano na Mungu wako. Allah. Allah. Na kuna vitu Mungu atakusaidia leo. Nipe tu masikio yako leo. Leo nitakuhubiria ile injili ambao wengi hawataki kuisikia. Leo nataka nikupeleke kwenye ile injili ambao wengi hawataki, wakisikia wananuna. Ndio nataka nikupitishe huko leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapozungumza neno utakaso, ni agano kati ya mtu na Mungu kwenye maeneo fulani fulani. Yapi hayo? Nitayataja. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Hivi unajua, kwa mfano, wangapi wanajua maombi yanaleta baraka? Wangapi wanasema maombi yanaleta utajiri? Wanaosema maombi yanaleta utajiri mikono juu. Ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba utumishi wako lazima uweke agano na Mungu. Ukitaka kwenda mbali, iwe ni kwenye biashara, lazima ufanye agano na Mungu juu hiyo kazi ya mikono yako. Ufanye agano na Mungu kwenye kazi ya mikono yako, kuna neema ya Mungu na kuna nguvu za Mungu utatembea nazo. Kuna baraka za Mungu utatembea nazo. Kwa nini? Mungu huwa ni Mungu wa maagano. Hello? Ni Mungu wa nini? Na huwa analiheshimu agano kuliko. Na ndio maana alipofanya agano na watu wawili pale kwenye bustani ya Eden. Ngoja nikutajie pointi chache hapa, alafu utafungua Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 10. Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 10 kabla hatujasoma. Naomba tukutajie pointi hii. Utumishi wako ni lazima uweke agano na Mungu ili Mungu afanye jambo jipya kwenye kwako. Ni lazima uwe na agano na Mungu. Ili Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako, ni lazima ufanye agano na Mungu wako. Kumbuka nakwambia agano ni utakaso. Na nitakwambia kwa nini naongea agano ni utakaso. Sio maombi ya toba. Hapo hapo tulia. Sema amina. Sema amina. Hebu nisomee Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Nasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Ndio. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea kwenye bustani ya Edeni.
akitembea bustanini
Huyu ni Adam na mkewe.
wakati wa jua kupunga.
Wakati wa jua kufanyaje? Watu wa Mungu, wakati wa jua kufanyaje? Ehe.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani ya Edeni,
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu akawaita Adamu
Adamu, uko wapi? Maana mimi tayari.
Unajua kwa nini Mungu alitoka?
Walikuwa na agano kati ya Mungu na nini?
Na Adamu. Walikuwa na muda wa kukutana. Allah, muda wa mazungumzo ambapo hata Mungu alikuwa na kazi zake kule mbinguni, inabidi aache kazi zake, ambie malaika, muda wangu wa kwenda kukutana na kijana wangu Adamu umefika, inabidi nishuke.
Kwa alikuwa anashuka. Wakati ameshuka kwenye bustani ile, jamaa wamejificha.
Mungu anawaita, wanasema tumejificha. Alafu kauli yako ya mwisho wanasema tuko uchi. Tuko. Kumbuka Mungu aliwahi. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano na huwa analinda agano. Huwa Mungu unaposema hivi saa 4 ni mkamili, ni muda wetu wa ibada, yeye tayari ameshafika. Hello?
Ndio hapa
aliwahi kufika kabla Adam na Hawa. Anatembea kwenye bustani, anaangalia wanaye, hawaoni. Anamuita Adam, mko wapi? Wasema tumejificha. Kuna nini? Tuko uchi. Akawauliza, yeye, mmekula ule tunda la bustani? Ishu haikuwa tunda. Hello? Ishu haikuwa nini? Ishu haikuwa tunda hapa. Ishu ilikuwa ni kuvunja patano. Muda wao na Mungu, Mungu ameshuka waone. Hello? Mungu ameshuka waone? Maana ilikuwa ni desturi yao, wakati wa jua linataka kuzama, mzee wa siku anashuka. Wanafanya ibada pamoja, akimaliza anaondoka. Sasa siku ameshuka, anashangaa, mbona leo bustani sioni mtu? Akauliza Adamu, uko wapi? Nimejificha. Kulikoni? Niko uchi. Umekula tunda la katikati? Ni Hawa amenipa. Hawa imekuwaje ukala? Ni nyoka.
Hawakutaka kurejea kwenye agano.
Unaona gani? Wakasema Mungu, ni kweli tumekosea, turehemu. Wasingesamehewa. Lakini kila mmoja akaanza kurusha mpira. Adamu anasema, Mungu wewe, ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa kama nimetenda dhambi, ni huyu mwanamke. Mwanamke anaambia, wewe Mungu wewe, sio mimi, ni nyoka. Ndio maana juzi nikamwambia hivi, kuna vitu vingine usivyovijua usitake kuvijua. Kabisa, unajua hapa kanisani huwezi elewa vitu vyote. Unavyovielewa vibebe, usivyovielewa achana navyo. Na yamkini hautavielewa mpaka siku unaenda kaburi. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Nilikucheka juu ile kijana wangu niliyokuambia ametoka hapa asema, "Yule nimemuita ofisini nikamwambia mdogo vipi? Mbona umeondoka ondokaje kanisani?" Nikamwambia hilo kanisa kwanza nimeona ni la wazinzi. Alafu pastor nilikuona ukitoka kuzimu. Ko siamini nahisi kwamba kuna mahali unatumika. Kaambia okay. Nani kasema? Mungu kanionyesha. Na umeonyeshwa nini? Mzee mwenzako, na umeonyeshwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mzee mwenzako, na umeonyeshwa nini? Inawezekana na umeshaonyeshwa ndani ni mchawi. Hello? Hello?
Kwa walipoondoka kwenye agano
wakaondolewa kwenye nafasi. Ishu haikuwa tunda. Ishu haikuwa nini? Tunda. Huwa Mungu anaheshimu patano. Ukishasema saa 6 usiku ni muda wangu wa kusimama kuomba. Hello? Kabla hujaanza Mungu alishafika. Na inakuwaje? Maana kadri unavyoendelea baadaye inafanyika kuwa madhabahu. Jambo lolote unalolifanya kwa muda mrefu kwenye maisha yako kwa habari ya Mungu, baadaye linageuka kuwa nini? Madhabahu. Kwa hiyo imeshakuwa ni desturi yako. Na kama inakuwa madhabahu, Mungu anaanza kumove na wewe kupitia hiyo madhabahu.
Si hata kama naongea na mtu mwana. Si hata kama naongea na mtu mahali hapa.
Kuna mtu tuko pamoja? Utakaso ni agano lako kati yako na Mungu. Unaweza ukafanya agano na Mungu
kwa habari ya muda wako wa kukutana naye, kama Adam na Eva walivyokuwa na muda. Nikuulize wewe, una muda gani wa kukutana na Mungu?
Unajua ifike mwanangu, usiombe tu, unaomba. Unakurupuka, unaombaga tu. Uwe na ratiba.
Nitazurura huko, nitaenda kazini, nitarudi, lakini ikifika muda fulani ni muda wa ibada, nikute niko kazini, nikute muda fulani lazima nisemezane na Mungu.
Amina.
Sio kama naongea mtu. Sio wewe kila muda unaomba. Ukijisikia wengine wanaombaga wakisikia msisimko wa kuomba, yanaanza kububujika. Na wengine wanaomba saa una shida.
Amina.
Utasikia hapo kilio. Kumbe sio rohoni amezama, amekumbuka shida zake. Unadhani tunapokutana hapa, unaona mtu amezama rohoni, unaona machozi yanatoka na unadhani ni roho. Mwingine anakumbuka jana baba John amemuumiza moyo wake. Mwingine anakumbuka juzi nimeachwa. Bwana mwangalie tu alivyo.
Amina.
Kwani uongo?